Mama Salma Kikwete ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA, mbali na uzinduzi wa kampeni hiyo uliofanyika katika uwanja wa michezo wa Nyamagana jijini Mwanza, pia amekabidhi mashine 16 za kutibu dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi kwa waganga wakuu wa mikoa minne ya Mwanza, Mbeya, Iringa na Mara zilizotolewa na mfuko wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi PEPFAR kupitia mpango wa Pink Ribbon Red Ribbon kwa ajili ya kusaidia kampeni hiyo na kupanua juhudi za kuongeza uelewa na uchunguzi wa saratani hiyo.
Changamoto ya umaskini na unyonge wa mwanamke zimesababisha wanawake wengi kufia majumbani kwa ugonjwa huu. Takwimu kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road zinaonyesha kuwa theluthi moja ya wagonjwa wote wa saratani wanaolazwa wana saratani ya mlango wa kizazi, na zaidi ya 80% hugunduliwa wakiwa na saratani katika hatua za mwisho, kiasi ambacho haiwezi kabisa kutibika. Wagonjwa wanaoweza kufika Ocean Road ni 10% tu.
Mapema akitoa maelezo kuhusu zoezi hilo la uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti linalofanyika kwa siku mbili katika vituo 6 vya mkoa wa Mwanza, mwenyekiti wa chama cha madaktari wanawake Tanzania MEWATA Dr. Serafina Mkua pamoja na mganga mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donald Mbando wamesema saratani ya mlango wa kizazi inazuilika na kutibika iwapo ikigundulika mapema.
Saratani ya mlango wa kizazi ndiyo inayoongoza kuwapata wanawake wengi na kuwasababishia vifo vingi hasa katika nchi zetu za Kiafrika kama alivyosema mganga mkuu wa serikali, na takwimu zimeonyesha kama alivyosema mganga mkuu wa serikali. Hasa tunaona kwamba tatizo hili ni kubwa, lakini wanawake wanaofika kupata huduma ni wachache. Zaidi ya 80% ya wagonjwa hugundulika wakiwa tayari kwenye hatua za mwisho ambapo saratani haiwezi kutibika.
Tumeweza kuanzisha vituo zaidi ya 130 nchini vinavyotoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi katika mikoa 17 ikilinganishwa na mwaka 2008 ambapo tulikuwa na vituo vinne tu vilivyokuwa vinatoa huduma hii. Ni nia yetu kwamba tufikie mikoa yetu yote ndani ya miaka miwili ijayo ili kila mwananchi aweze kupata huduma hii muhimu.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Magarula Saidi Magarula amesema akina mama wengi wenye saratani ya mlango wa kizazi katika hospitali kubwa za Muhimbili na taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam wanatoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Hivyo kuzinduliwa kwa kampeni hiyo jijini Mwanza kunatoa elimu na hamasa kwa wananchi kuweza kuzitambua saratani hizo mapema na kufanya jitihada za makusudi katika kujikinga na kufanya uchunguzi wa awali mara kwa mara na kuepuka visababishi vinavyoweza kuleta maambukizi ya maradhi hayo.
Nitoe rai kwa kina mama wote wa mkoa wa Mwanza na vitongoji vyake na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi ili kutumia fursa hii adimu ambayo tumeletewa na madaktari wetu wa MEWATA. Mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, una mpango wa kuhuisha huduma hizi katika kazi za kila siku ili kuendelea kuwapima akina mama na kuwapatia tiba kwa wakati mwafaka.
Kampeni hiyo iliyozinduliwa na mke wa Rais Mama Salma Kikwete inatekelezwa kwa ushirikiano wa mashirika matano kikiwemo Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA, Taasisi ya Wanawake na Maendeleo WAMA, Tanzania Youth Alliance TAYOA, Marie Stopes, T-Mac Tanzania, Mbeya HIV AIDS Network, ITV na Radio 1 kupitia ufadhili wa taasisi ya Bristol Myers Squibb Foundation ya Marekani. Ripoti kutoka uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza ambako uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi inaendelea kufanywa. Mimi ni Mabere Makubi wa ITV.